Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Salawatullahi wa salamuhu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Ndugu Islam, ningependa leo hii tukumbushane juu ya sharti za kukubaliwa matendo. Tunaweza tukajiuliza, kam shurutu qubulul amal, ni ngapi sharti za kukubaliwa matendo? Wengi tunafanya matendo mbalimbali na tunatarajia kwamba Mwenyezi Mungu anayakubali matendo hayo, lakini kuna sharti ambazo matendo hayo yapasi na kupita au kukubaliwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama sharti za kukubaliwa matendo wa Islam zipo za aina tatu. Ya kwanza kabisa katika hizo, al-Islam, ni Uislamu, kwani hakuna mtu ambaye atakubaliwa matendo yake bila ya kuwa yeye ni Muislamu. Uislamu ndio wanasema ndio tovuti kubwa ya mtu kukubaliwa matendo yake. Kwa hiyo bila ya Uislamu matendo yako mbele ya Mwenyezi Mungu yatakuwa si lolote si chochote. Hata kama unadhamini mafakiri 1000, mayatima 100, itakavyokuwa, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu matendo yako yatakuwa habaan manthura, yani ni vumbi lenye kupeperuka. Kwa hiyo tuzingatie Uislamu ndio kitu cha kwanza. Hata kama wewe ambaye unanisikiliza sio Muislamu, basi ikiwa unafanya amali yoyote, amali yako hiyo isikusumbue bure. Ni lazima kwanza utoe shahada kumwamini Allah, ukamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio matendo yako yakubaliwe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama la pili, an-niyatun au al-ikhlas, ni kutakasa nia, kwa sababu wapo ambao wanafanya matendo yao ili waonekane, ili wasifikane katika jamii ama sehemu mbalimbali, waonekane pengine fulani kwa kutoa mkarimu kama yeye hakuna, mtu mzuri kama yeye wa kulisha maskini hakuna, mtu mzuri kama yeye wa kukirimu watu hakuna. Ndivyo wanavyotaka watu, lakini tumesahau kwamba tunatakiwa tutumie ama tuzingatie sharti ya pili, al-ikhlas, yani utakaso, kuitakasa nia. Mmoja katika wema anaulizwa, ma huwa al-ikhlas, ikhlas ni nini? Akasema, an la tuhibbu mahmadatan nas, ni kufanya matendo yako wewe Muislam lakini ukawa hupendi kusifiwa, hupendi kuonekana. Manake umeridhika matendo haya na mkusudia Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja. Ama la pili ni mutabaatu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni kumfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika matendo yako yote. Na hii ndio sharti ngumu mno, mpaka inaleta vita baina ya Waislamu na Waislamu, mpaka tunagawana kimadhehebu. Sababu ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila anayemfuata Mtume anasema kwamba sisi tupo sahihi kuliko akina fulani. Sasa hii ni nguzo muhimu sana, ama ni sharti muhimu sana kwa Muislamu kuitekeleza, kwani kitendo chochote ambacho utakifanya ndani yake kikawa hakina kiigizo kutoka kwa Mtume, manake kitendo hicho kitakuwa habaan manthura siku ya Kiyama, ni kama vumbi lenye kupeperuka. Mtume anasema, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa alayhi fahuwa raddu, mwenye kufanya kitendo au mwenye kuzua katika amri yetu, yani katika Uislamu, jambo ambalo halipo, akaamua kulifanya kiitakidi kwamba ni ibada, basi jambo hilo fahuwa raddu, ni lenye kurejeshwa. Na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man amila amalan, mwenye kufanya kitendo walaysa fihi amruna fahuwa raddu, mwenye kufanya kitendo ambacho ndani yake hakina amri yetu Uislamu, kitendo hicho ni chenye kurejeshwa, hakikubaliwi na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ndani yake hakina taratibu sahihi ambazo amekuja nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na leo hii kikubwa ambacho kimetokea ama kinatokea kwa Waislamu, tunaacha sunna ambazo tulizotakiwa tumfate ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunaacha sunna zake na tunazusha mambo ambayo hayamo katika Uislamu. Na Mtume anasema, Allah anasema, Kul, sema we Muhammad kuambia umma wako, in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, ikiwa nyinyi kweli mnampenda Allah basi fattabi'uni, nifateni mimi mtume. Yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum, Allah tawapenda na kukusameheni dhambi zenu. Lakini wapi? Kila mmoja anajiona yupo katika usahihi. Usahihi huo ukiuliza hauna isnadi sahihi wala matini sahihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bimaana anafanya ibada ambazo Uislamu haziutambui. Leo hii tumeacha tasbih 33, zile 33 za kila swala. Tuna taratibu ndefu tumejiwekea, mkururu wa tasbih ambazo leo hii hazitambuliki katika Uislamu. Ukiangalia ni maneno mazuri ni zile zile, lakini wapi? Mtume ametokea taratibu maalumu, anajua tufanye al-iktisadi katika dini, tusifanye dini kwa nzito, itatushinda. Mtume alituonya juu ya mambo kama haya ya kuzusha katika dini kwa kusema iyakum walmuhdathati al-umur. Mwanzo alisema alaikum bisunnati, juu yenu kushikamana na sunna zangu, wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyin, na sunna za makhalifa waongofu. Ghadhu alaiha bin nawajidhi, Mtume alitusisitiza akasema zishikeni sunna hizo kwa meno ya magego, bimaana msiziache, kwa sababu tunajua meno ya magego ni meno yenye nguvu kuliko meno ya mbele. Kwa hiyo ukivuta, hata tukivuta kitu kizito ama nyama, tunatumia gego, hatutumii meno ya mbele, kwa sababu ni meno ambayo yakikamata yamekamata kweli. Kwa Mtume anatusisitiza zishikeni sunna hizo kwa meno ya magego. Kisha akasema wa iyyakum wal muhdathati al umur, na tahadharini na mambo yenye kuzuliwa katika dini, tahadharini sana. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, kwani kila linalozushwa, kila lililokuja likawa halina taratibu ambayo nimekuja nayo mimi Mtume, basi hilo ni uzushi, halitambuliki katika Uislamu. Wa kulla bid'atin dalala, na kila upotevu na kila bid'a ni upotevu. Kwa ndugu yangu Muislamu, haya ni mambo matatu tuyazingatie mno ili tuwe makbuli katika amali ambazo tunazifanya kila kukicha, na mwisho wake tunatarajia mali hizi tupate pepo. Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.